Hapa nyumbani unatumia vifaa gani vya umeme?
Hapa nyumbani nina mashine ya kuunga, jiko la umeme, nina friji kama mnavyoona hapo, TV, nina mitambo ya kukunja kunja mabomba.
Vyote vinatumia umeme.
Ndio.
Mimi naitwa Millard Ayo na sasa ni usiku wa saa 4 na dakika 45 Njombe, Tanzania. Niko sebleni kwa mzee wangu anaitwa Mzee Pwagu. Mzee huyu amekuwa maarufu, lakini leo pia imekuwa furaha kukutana naye, na nilisikia sana habari zake na nikatamani kukutana naye. Nikasafiri kutoka Dar mpaka hapa maalum tu kwa ajili ya kuja kuonana naye na kumsikia. Sifa yake, moja kati ya sifa zake kubwa ni baada ya kujitengenezea umeme wake yeye mwenyewe. Unaona bwana, yaani hapa nyumbani tuko sebleni kwake na taa zinazowaka zinatokana na umeme ambao ameutengeneza yeye.
Kwa majina kamili naitwa John Akani Mwafute. Nimezaliwa mwaka 1958. Nimepata shule ya msingi Mpechi. Kutoka hapa tulipo kama kilomita 8 hivi Njombe mjini.
Okay. Sekondari?
Hapana, ya darasa 7.
Aha. Wakati huo alikuwa anaishia darasa 7.
Hapana, tulikuwa naweza kwenda mpaka sekondari, lakini kwa sababu shule zilikuwa chache, kwa hiyo ulikuwa tunateuliwa kulingana na ulivyofaulu, lakini walio wengi ilikuwa darasa 7.
Okay.
Ndio.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wadau wa masuala ya umeme ambao waliitwa Ikulu na Rais Magufuli. Alikutana na nyinyi na wewe umetengeneza umeme wako mwenyewe. Tunaomba historia yako kwanza ya masuala ya umeme.
Masuala ya umeme nimeanza miaka ya 80. Miaka ya 80. Sababu miaka ile ilikuwa shida kidogo habari ya radio ya betri. Na tulikuwa tunasikiliza radio moja na Radio Tanzania. Lakini siku moja nilikwenda zamani sisi tulikuwa tunaandaa mziki kinapokuja sikukuu za Christmas. Unaweza kuandaa betri kuanzia mwezi wa 9. Unaandaa ili uje ufurahie Christmas. Kwa hiyo nilienda kijiji fulani kinaitwa Idunda. Nilipofika kijijini kule ikaonekana mziki umefeli, hauwezi kuendelea kupiga mziki. Akatokea jamaa mmoja alikuwa mwanajeshi wakati huo, sielewi alikuwa anatokea jeshi gani. Akaunganisha dynamo ya baskela, akaanza kupiga peda, watu wanakunywa ulanzi, mziki ukaendelea. Kile kitu mimi tangia siku hiyo wazo likaniingia kichwani kwamba kumbe kwa staili hii na mimi naweza kuendelea kusikiza redio. Basi nikarudi nyumbani miaka ya 80 hiyo nikaanza utundu utundu kuunganisha magurudumu ya toroli na nini, zungusha na maji, naona yanapatikana. Sasa ilikuwa inanishinda, kila ukiingiza kwenye redio inaunguruma, yani kusafisha ule umeme ili upatikane kutoka AC uwe DC, ilikuwa kazi. Nikawaendea mafundi redio wakanifundisha jinsi ya kuziunga diode na rectifier vizuri ifanye kazi vizuri, basi nikaunganisha. Ilipo niliendea taratibu, lakini kwa kutengeneza kwa woga. Miaka ya 90 alikuja mkuu wa wilaya mmoja anaitwa Oscar Kapinga, akapata habari zangu. Sasa kuna jamaa anatengeneza umeme huko. Akaambia bwana anatengeneza umeme, akaja kaangalia. Miaka ile kulikuwa kuna hizi deki unaingiza mikanda afu ndo unaangalia TV. Basi akasema bwana wewe endelea kutengeneza, mimi hasikubabaisha mtu yote. Ndipo nikapata wazo kuhama kama kilomita 3 hapo kutoka hapa tulipo barabarani kule, nikahamia huko. Nilipofika huko ndo nikaanza sasa kuchimba mitaro ili nitengeneze umeme. Watu kwa kweli hawakunipokea vizuri, wengine. Sasa kwa sababu nilikuwa sina fedha, nilichokuwa nafanya nilikuwa nachukua fedha kidogo, mimi ni mhunzi. Nikitengeneza vitu vyangu nauza, nikipata hela na nunua bia kidogo, nanunua mchele, nanunua nyama, unaita jamaa, jamani njooni leo kunisaidia kuchimba mtaro.
Kwa hiyo watu wanakuja kwa wingi. Kwa hiyo kazi ile ilikwenda kwa mtindo huu mpaka nikafikia kutengeneza umeme huu ambao unauona leo hapa. Miaka ya 2000 sasa hapo ndio wakaja wa injinia wa Kijerumani. Wakafika hapo wakaangalia, aliwaleta baba askofu. Wakaangalia, wakamwambia huyu injinia sasa kama mnavyomuona hivi anahangaika peke yake. Wale walijaribu kidogo kunipa idea sasa ya kutengeneza umeme kitaalamu, kwamba athari zake na nini, ukitaka kujua, ukiona maji yana flow labda lita 2000 au lita 500, unapima hedi, unapima flow rate, unatengeneza mapanga yako, unaanza kupata mzunguko, unatengeneza umeme. Basi nimeendelea kufanya hiyo kazi mpaka hapa leo. Sasa juzi juzi ndo Mheshimiwa Rais nadhani alikuta kwenye kipindi moja cha Harubini akatuita. Sasa hatukujua kama tunakwenda Ikulu, tulijua sisi tunaenda kuonana na mkurugenzi wa TBC. Na tulipofika pale tukakaa siku mbili, siku ya tatu tukamwambia bwana, leo mnatakiwa Ikulu. Kidogo kwetu tulipata woga, tukasema hapa isije ikawa labda sasa hapa ndio kodi zitakuwa zimeanza. Sasa kodi zitakuwa zimeanza sasa, na sisi hapa umeme wenyewe huwa hatuna mzalishi kwamba kwa kufanyia chochote, lakini kama hivi tunaota na nini. Sasa wasiwasi wetu. Tukafika kule, kwa kweli mzee alitupongeza, na mimi mbele ya Mungu kwa kweli nilijisikia vizuri sana, na hakika rais huyu atatupeleka pazuri kwa jinsi anavyokwenda. Kama vijana tunaweza kutumia rasilimali zetu na tusijidharau. Sababu mimi nimesoma la 7 lakini napitia vitabu vya kina Newton, napitia vitabu vya watu gani walivyokuwa wanafanya kazi. Kwa kweli sina cha zaidi. Hivyo ndio mwanzo hasa wa kuanza kushughulika na umeme hivi kijana wangu.
Okay. Kwa hiyo haukwenda kwenye chuo chochote kupata mafunzo ya umeme?
Sina chuo cha aina yoyote ile zaidi ya hawa Wajerumani waliokuja kunifundisha mwaka 2004.
Na umeme ambao walikufundisha unatengenezaje? Chanzo kina, yani unatengenezaje?
Walinipa baadhi ya kanuni za umeme kwamba ukitaka kutengeneza umeme vizuri lazima uangalie maporomoko, unatafuta hedi, wakanipa na vitu vitendea kazi. Kwa hiyo ninafanya kazi kitaalamu. Natumia kitu kinaitwa dump level. Unaweka staff mbele, unaangalia kwenye darubini, unaangalia pale pana mita ngapi, unachora, unakwenda unachora, ukifika kule unajumulisha, unapata hedi yako. Kwa hiyo unajua basi pale sasa kumbe naweza kutoa pana lita 300 na pana hedi ya lita, pana hedi ya mita 8, basi naweza kuwa na kilowati 14.
Lakini kabla ya Wajerumani kuja, ulikuwa unatengeneza pia umeme wako tayari.
Ndio.
Huo ulikuwa umeme ulikuwa unatengenezaje?
Nilitengeneza kwa kutumia tabani za water wheel. Water wheel natengeneza magurudumu na katakata. Yapo yani nilikuwa nafanya kazi, natengeneza na unafanya kazi kabisa. Naweza kufanyia kazi za kuchomelea, kunoa visu, maana mimi ni mhunzi.
Ukautumia mpaka Wajerumani walipokuja kukupa msaada.
Ndio.
Ambao Wajerumani walikuja mwaka gani?
Mwaka 2005 ndo tuliingia mkataba wa kwanza kutengeneza umeme huu ambao wa kwangu. Kwa sababu walipofika pale wakaniuliza shida yako, kwa sababu niweka mashine ya kusaga huko kubondeni na umeme. Sasa shida yako nini? Nikamwambia bana, mimi nataka umeme sio kusaga. Basi wakasema tutajaribu kukusaidia. Wewe unaweza nini? Nikamwambia mimi naweza mbao, mawe, matofali. Kwa hivyo vitu vyote nikavitafuta mwenyewe, na wao ndio wakanisaidia kuweka fundi na kunielekeza na kuweka waya vizuri na engineer.
Okay. Toka miaka ya 80 umetengeneza umeme wako. Ulikuwa unautumia wewe mwenyewe?
Ndio nautumia mimi tu kwa shughuli zangu, kwa sababu mimi ni mhunzi. Kwa hiyo najaribu kunolea visu, jaribu kunolea huku kwetu kuna kufyeka vinyungu, nyengo, unatengeneza nyengo kwa ajili ya kukatia mashambani. Kwa hiyo napata riziki kutokana na hilo.
Sawa, na hawa Wajerumani baada ya kuingia mkataba wanapata nini kwako?
Kwa kweli hawajapata kitu cha aina yoyote. Wao walifurahi tu kwamba hapa Ingekuwa kianzishwe kituo cha umeme vijijini. Yani ni nyanda za juu kusini iwe kama ndio senta hapa watu waje kujifunza. Kwa hiyo walitoa msaada huu, kwa kweli hata senti 5 sikulipa. Na bado mpaka leo bado wanakuja kuangalia naendelea vipi kabisa.
Bure kabisa. Okay. Na umeme ambao sasa hivi unautengeneza baada ya Wajerumani kuja mwaka 2005 ni umeme ambao unaweza ukahudumia nyumba ngapi au kaya ngapi?
Kwa hapa saizi unaweza ukahudumia zaidi ya kaya elfu, nilionao ni kilowati 1. Inaweza ikahudumia kilomita 1 mraba, nyumba zilizoko ndani ya kilomita 1 mraba. Lakini eneo nilionao linaweza likatoa umeme zaidi ya huo, zaidi ya kilowati 300.
Ambao kilowati 300 ni kama nyumba ngapi?
Kubwa, sio viwanda. Viwanda vidogo vidogo vya usindikaji mahindi na nini. Unaweza ukahudumia sana. Sio mtaalamu sana kwenye huko, lakini sababu si unajua nimefanya vitu hivi bila shule. Kwa hiyo uzoefu ndo umenisaidia kufika hapa.
Nyuma yangu kidogo ipo nguzo ya umeme ya kwanza kutokea kwenye kituo hiki ambacho mzee anazalisha umeme, mzee Pwagu. Na hichi unachokiona hapa sio nyumba ya kuishi, ndio sehemu ambayo inatumika kuzalishia umeme. Kuna mitambo mbalimbali, na uzuri pia mzee huyu anasema hata ikitokea shoti hapa kuna mitambo ambayo umeme unaweza ukajizima na bila kuleta matatizo nyumbani au kuunguza vitu nyumbani. Ukiangalia bila kuambiwa kwamba huu ni umeme wa mzee Pwagu, unaweza kujua ni umeme wa TANESCO. Amejipanga vizuri sana kutokea hapa. Kwa hiyo knowledge yako mara nyingi ulikuwa unaipata sehemu gani? Unasema ulikuwa unasoma vitabu vya kina Newton.
Nasoma vitabu vya kina Newton, vya kina wale wa kina nani wale watengeneza water wheel, James nani yule atengeneza water wheel, maji yanazunguka. Kwa hiyo nimetumia sana hizo knowledge za watu hao.
Safi sana. Na mpaka sasa umeme wako unahudumia kama nyumba ngapi?
Nyumba ziko nyingi, lakini hawa watu wanaonizunguka hawana nguzo, na mimi mwenyewe sina mtaji wa kutafuta nguzo na waya. Baada ya kuona eneo hili, sababu nilikuwa peke yangu na kuna watu wengi ndio wakaongezeka. Kwa hiyo wakaleta sasa, wanakuja kujenga, kwa mzee Pwagu bwana tutapata maji na umeme. Kwa hiyo wanakuja watu wengi, lakini sasa nikasema mimi siwezi kuwatengenezea katika hali ya hatari.
Kuna taarifa niliwahi kusikia kuhusu wewe kwamba kuna wakati uliwahi kuunganishia watu mbalimbali umeme na wakawa wanakulipa 500 500 kila mwezi.
Hapana, hapana. Mimi nimetengeneza Lilondo. Ukitoka hapa ni kwa Jenista Mhagama, wakati wakiwa mbunge niliwatengenezea wale watu umeme, ni wakaniita kwanza, kwa sababu walivyoona ninavyofaidi umeme, wakaniita wakaenda kuangalia, nikawatengenezea umeme. Mpaka leo bado nafanya kazi, lakini wao ndio wanaojichaji wao.
Kuna sehemu nyingine ambazo ulipata nafasi ya kwenda kuwatengenezea umeme?
Nilitengeneza sehemu nyingi tu, kuna sehemu nyingi nyingi walikuwa wanajaribu kuja kuanza kuniomba nikatengeneza, lakini sasa kutokana na mambo ya umeme yanahitaji fedha nyingi, wale wananchi walishindwa.
Safi sana. Hapa nyumbani unatumia vifaa gani vya umeme?
Hapa nyumbani nina mashine ya kuunga, nina mashine ya jiko la mkaa la umeme, nina friji kama mnavyoona hapo, TV, nina mitambo ya kukunja kunja mabomba.
Vyote vinatumia umeme.
Ndio.
Wakati unafanya miaka hiyo kuanzia mwaka 80 baadaye wakaja watu wengine wa Wajerumani. Najua kuna mamlaka sasa Tanzania, ni TANESCO ndo wanahusika na masuala ya umeme. Walikuletea cash cash kidogo, ulipata cash cash kidogo?
Oh, sana. Hiyo hii ni kawaida. Hakuna jambo lolote ambalo halina kashikashi. Nakumbuka miaka ya 2009 na 9 au na 10 hivi, walikuja watu fulani wanaitwa EWURA, Alitumwa engineer Godfrey Chibulunje. Sasa bwana, mimi nimekuja hapa itakuwa nije nikukamate mzee, nasikia wewe unafanya umeme ambao hauna viwango. Lakini kwa jinsi nilivyoona nitakuwa nirudishie serikali majibu. Kwa hiyo alikuja akaangalia, naye alikuwa mstaarabu kweli, hakufanya chochote, akarudi akawaeleza. Lakini kila anayekuja hapa anaona jinsi ninavyoweza kusaidia jamii, kwa sababu umeme unapokuwa nao sio kwamba unafaidika wewe, wanafaidika watu wengi. Ana shida ya kunoa mapanga ananoa, ana shida ya kufanya hiki anafanyiwa.
Na uko tayari iwapo utapewa mtaji mkubwa zaidi kwa ajili ya kufanya hii project?
Oh sana. Na kwa sababu ni mtu ambaye nimeshafanya kwa vitendo. Kwa hiyo kila ninachokitenda nina hakika ninakuwa nafanya kwa usahihi. Na kwa sababu sasa hivi unashirikiana na wenzio waliosoma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akasema tushirikiane na watu wa TANESCO pale panapowezekana, basi tufanye vitu vya namna hii. Maana umeme hakika Njombe ni kubwa. Na ndio maana mimi kwa uzoefu wangu au kwa fikra zangu, hayo ni maono yangu, naona vijana wengi wanahama kijijini, wanawaacha wazee, wanafuata umeme na maji huku vijijini, wanakuja mjini. Utakuta wanafika hapa hajui afanye nini, anachokifanya ni kuchukua labda soda anatembeza, anasema mimi machinga. Hajasomea hii shughuli ya machinga. Wakifika mara anafukuzwa huku, mara anafukuzwa huku. Kwa kweli hili nadhani tungekuwa na umeme mpaka huko wanakotoka vijijini vijana, hii kashikashi ya miji kuongezeka bila utaratibu haingekuwepo nayo.
Na kiukweli sio kila mmoja ana uwezo wa kufanya ambacho umefanya. Ni Mwenyezi Mungu alikusaidia, uliishia darasa la 7 na ukawa na akili zako ukajiongeza sana. Umewahi kufikia kutamani kuifanya hii biashara? Yaani hiyo biashara?
Ni kweli nilitamani sana. Kuna hapo mwanzo kulikuwa watu wa lazima watengeneze umeme uingie. Tulipo walikuja watu wa REA. Sasa ukiwa na kilowatt 100 ndio unaweza kufanya biashara, lakini biashara yenyewe unafanya na TANESCO, hufanyi na mtu binafsi. Sasa kuna sehemu nyingine ni vijijini, hata TANESCO haiko. Nadhani wewe umetembea Tanzania hii kubwa sana, unaweza ukafika kule kama kwetu huko, kwa mfano unaenda Lupembe huko, ndio zinakotoka nanasi, madeke huko, mpaka uje ufike umeme huko. Nadhani zitakuwa awamu kama sio 5 au 10 za REA. Wakati watu kama sisi tutakuwa tumeondoka kabla tukuwepo wengine.
Gharama zako za uendeshaji kwa mwezi zinaweza kufikia kiwango gani?
Kwa umeme huu, kwa mwaka labda. Kwa mwaka kama hakuna hitilafu, sana sana inakuwaga shida wakati wa mvua. Kwa mwaka unaweza ukilipa ile kodi ya serikali 150,000, na kusafisha unaweza ukaona haizidi 500,000.
Baada ya hapo hamna gharama nyinginezo.
Hamna gharama aina yoyote, haizidi 500,000. Na hapo umefanyia kazi zako nyingi, umeota, umepika,
Ulishawahi kuwaza labda kwenye hesabu zako sijui, lakini pengine umeme wako ukasaidia wanakijiji wenzako katika nyumba zisizopungua 1000. Gharama ya kulipa mtu angekuwa analipia kwa mwezi kama kiwango gani?
Hata akilipa shilingi 5,000 kwa mwezi kama ni tatu, haina shida kabisa. Ndio.
TV.
TV, anaangalia TV, anaangalia friji, pasi, hauna gharama kabisa kwa kweli.
Tunasikia wakati mwingine umeme ukikatika wa TANESCO wanasema maji yamepungua, sijui kina kimepungua na nini. Hapa kwako vipi?
Oh, bahati nzuri kwa mimi sijakutana na tatizo kama hilo. Sijakutana na tatizo kama hilo kwa sababu hapa kwangu umeme ninaozalisha na maji ninayoyatumia yananitosha kabisa.
Unatumia maji kiasi gani?
Na sasa hivi natumia kama lita 250 kuzalisha kilowati 28 hizo. Lakini niliyoyaacha maji kuna lita zaidi kama ya 800 hivi. 800 wakati wa season zinaweza kupita 400 au 600.
Okay.
Miezi miwili ile 11, 12.
Okay. Na umeme wako kwa mwezi unakatika mara ngapi?
Halo, nisahau, sikumbuki ulikatika lini, lakini huwa inaweza ikatokea kukatika. And then kama hasa kifuku ndo una tabia kukatika, kwa sababu wakati zinanyesha mvua kuna takataka zinakwenda zinaziba baadhi ya sehemu fulani ambapo tunaweka system ya kupoza. Kwa hiyo pale unaweza ukakatika ukaenda ukasafisha pale, lakini ukawaka. Lakini kiangazi hiki haukatiki umeme kabisa. Mheshimiwa Rais alivyoniahidi, kwa kweli nashukuru limetekelezeka. Wamenipa milioni 15 TANESCO, na Costic ameleta milioni 10, na zile zingine ambazo alitupatia pale pale bilioni 2.5. Kwa kweli nimshukuru sana kwa sababu milioni 2.5. Kwa hiyo tunashukuru, na akaahidi kwamba waje kuangalia chanzo hiki kama kinaweza kikaboreshwa zaidi ili na watu wengine wafaidi kutoka kwenye chanzo hiki. Kwa hiyo sasa nadhani hiyo wao ndio watakuwa wamempelekea rais. Wamekuja wengi tu, mainjinia kutoka TANESCO makao makuu, yule dada wa TANESCO na maendeleo Leila alikuja kama mwandishi wa habari, naye kaja kaona. Kwa hiyo mimi nadhani yatatekelezeka tu na imani kabisa.
Uliwahi kuwaza labda pengine ungekuwa na kampuni yako na wewe ukawa una supply umeme unauza?
Ndio wazo hilo nilikuwa nalo, lakini kwa sababu takiwa upate mitaji. Ni kweli nilifikiria kitu cha namna hii. Nilifikiria kitu cha namna hii, lakini bahati nzuri sikupata watu ambao wanaweza kunisupport, wale ambao wenzetu waliosoma. Kwa hiyo maana tuongoze kampuni, tufungue hivi, tufanye hivi. Sikupata watu wa namna hii hapa. Kila mtu anaogopa kuwekeza kwenye umeme.
Na ikitokea wakajitokeza watu matajiri wenye fedha zao kwa sababu bana tunataka tukuwekee pesa tuwekeze, uko tayari?
Vibaya sana. Kwa sababu ninaona fursa ziko nyingi mbele yetu. Kwa mkoa wa Njombe huu tuna fursa nyingi mno.
Umewahi kutamani labda kufanya ushirikiano na REA, labda pengine ungepewa nafasi ungeonyesha uwezo wako?
REA kama REA waliwahi kutuita. Tumekwenda pale akiwa engineer Msofi, nadhani sasa amestaafu. Alichokuwa anatuelekeza ni jinsi ya kuandika late up. Sasa late up sisi standard 7 na late up mradi utauandikeje? Hicho ndio kwamba lazima uandike feasibility study sijui nini. Nashukuru mimi nilifanya haya kabla ya hayo yote ya feasibility study hayakuwepo. Namshukuru Mungu nilifanya hayo, na Wajerumani wale wakaja wakaona wakanisaidia mpaka pale walifikiri. Lakini REA walikuja na formula kidogo ambayo kwa kweli haikuwa nzuri sana kwa mawazo yangu. Haikuwa nzuri sana. Sababu hata hivi umeme wanapopeleka vijijini sehemu nyingine, kwa sababu kuna vyanzo kule vya umeme, kungekuwa hakuna haja ya kupeleka mawaya yanayogharimu labda bilioni 2 au milioni 500, wakati kule kuna chanzo ambazo unaweza ukatumia milioni 50 au milioni 10 watu wakapata taa. Hilo ni maoni yangu kwa kweli.
Uwekezaji ambao umeuweka kwako hapa unaweza kugharimu kama kiasi gani? Uwekezaji kwenye mitambo yako
Hesabu zinipiga chenga, lakini kwa kweli nimewekeza, kwa sababu kesho wewe na mwenzangu unaweza ukatembea ukaona, unaweza ukajifunza ukasema huyu mzee kweli amewekeza tangia ujana wake alicheza hivi.
inaweza kuzidi milioni 50,
Zaidi.
inafika milioni 100.
Ndio.
Na Nguzo zako unazitoa wapi?
Wajerumani wale walileta fedha, zilinunuliwa tani wati na vikombe safi kabisa. Walileta na kitu kinaitwa control box chenye kina sense. Umeme wangu hauna transformer. Kwa hiyo wenyewe unakaguliwa kule kule mtoni. Kama uko vizuri unakuja, hauko vizuri haiwezi kuleta mashine huko.
Nguzo moja inagharimu shilingi ngapi ya kwako?
Kwa wakati ule ilikuwa 200,000, lakini sasa kwa sababu ilikuwa sio jukumu langu kujua, mimi nimeambiwa nitengenezewe na Wajerumani. Kwa hiyo engineer ndio alikuwa anajua zaidi haya.
Nikiripoti kutokea Njombe, mimi ni Millard Ayo, Ayo TV.